Tunakutana tena kwa mara nyingine tena on air kutokea pa Bongo Media 1. Na leo kwenye mic nimesimama mtu mzima Christy Boy underscore ATZ. Lakini pia kama wewe ndo mara yako ya kwanza unatembelea YouTube channel yetu ya Bongo Media 1, cha kufanya tu bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, lakini pia gusa alama kengele, na hapo utakuwa umetani on notification. Lakini pia moja ya stori kubwa ambayo mimi binafsi na kusogeza right now kutokea pa Bongo Media 1 is all about taarifa ambazo usiku wa jana zilikuwa zikisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, zikidai ya kwamba mwanamitindo Hamisa Mobetto pamoja na msanii Rayvanny Vanny Boy kutoka Usafini kwamba wameshikiliwa na jeshi la polisi bana kipande cha Oyster Bay jijini Dar es Salaam. Hizo ndo taarifa ambazo zilisambaa sana kwa kasi kwenye mitandao ya kijamii, hata ukipita huko kwenye peji mbalimbali za Instagram bana zimekuwa zikidai ya kwamba Rayvanny pamoja na mwanamitindo Hamisa Mobetto usiku wa jana walishikiliwa na jeshi la polisi kipande cha Oyster Bay jijini Dar es Salaam. Na miongoni mwa shtaka ambalo linamkabili mtu mzima Rayvanny pamoja na mwanamitindo Hamisa Mobetto ni kuhusiana na zile video za mtu mzima Rayvanny au Vanny Boy alizoposti kupitia ukurasa wake wa Insta, video ambazo zilimuonesha yeye akiwa na mwanadada anayefahamika kwa jina la Paula ambaye ni mtoto wa Pfunk Majani, wakiwa wanakiss na vitu kama hivyo, video clip ambazo watu wengi wamedai ya kwamba ni kinyume na maadili ya Kitanzania, ukizingatia mwanadada Paula yupo chini ya umri wa miaka 18, lakini pia tuhuma zingine zinadai ya kwamba yule ni mwanafunzi. Sasa ilo sakata ndo sakata ambalo lilimfanya mtu mzima Rayvanny pamoja na mwanamitindo Hamisa Mobetto siku ya jana kushikiliwa na jeshi la polisi. Lakini taarifa ambazo Rena tumezinyaka kutokea kwenye peji kadha kadha huko Insta bana zinadai ya kwamba mtu mzima Rayvanny Vanny Boy Rena yupo kitaani, au naweza nikasema kwamba ameachiliwa na jeshi la polisi. Na kupitia Insta ya mshikaji wake na mtu mzima Rayvanny Vanny Boy, huyu si mwingine ni mtu mzima Baba Levo au fundi manyumba kutokea pale K Town, nikimaanisha Kigoma Town bana, yeye amepost mtu mzima Rayvanny au Vanny Boy bana kupitia akaunti yake ya Instagram, lakini pia akamwambia welcome back to the street Van Boy, akaweka ishara za kushukuru. So bila shaka huenda mtu mzima Rayvanny Vanny Boy pia akawa yupo huru mpaka this time. Lakini pia mwanamitindo Hamisa Mobetto na pia inasemekana kwamba na yeye pia siku ya jana aliachiwa huru na jeshi la polisi. Sasa taarifa hizo zimetolewa na naweza nikasema kwamba zimetolewa na msemaji au mwanaharakati bana mtu mzima Mange Kimambi. So Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram bana aliposti picha mwanadada Hamisa Mobetto, lakini pia akampatisha na moja caption ambayo ilisomeka kwamba kwa taarifa ambazo nimepata right now ni kwamba Hamisa Mobetto yupo huru na yupo kwake kabisa. So bila shaka wale mashabiki mwanadada Hamisa Mobetto, lakini pia mashabiki wa mtu mzima Rayvanny au Vanny Boy ni kwamba right now wametoka kipande cha Oyster Bay jijini Dar es Salaam na wapo huru, lakini pia mpaka this time hatujafahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye ile kesi ya mtu mzima Rayvanny pamoja na Kajala, kwa sababu ukizingatia Harmonize pamoja na KajalaMasanja ndo watu ambao wameshirikiana kwa pamoja na mzazi wa Paula nikimaanisha Pfunk Majani, na kwenda kufungua mashtaka kipande cha polisi ilikuwa pale Kawe, lakini pia kesi ikatoka Kawe ikahamia kipande cha Oyster Bay jijini Dar es Salaam. Na mpaka this time nachoamini ni kwamba huenda kesi ikawa bado haijaisha, kwa sababu hatujapata taarifa zozote ambazo zinaashiria kwamba kesi imeisha ama vipi. Tumepata tu taarifa ambazo zinawekwa wazi kwamba Mobetto pamoja na mtu mzima Rayvanny Vanny Boy Renao wapo huru na wapo kitani. Una mtazamo gani kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kati ya Paula na mtu mzima Rayvanny Vanny Boy? Lakini pia kama utakumbuka siku ya jana kuna audio ambayo ilikuwa inasambaa sana kwa kasi, audio ambayo moja Kutokea kule jijini Dodoma iliwasiliana na moja ya askari au afande kutokea kipande cha Oysterbay jijini Dar es Salaam, na akanaulizwa kuhusiana na taarifa za Rayvanny pamoja na Hamisa Mobeto kushikiliwa na jeshi la polisi. Bana, sikiliza hapa kisha utaacha maoni yako hapa chini katika sehemu ya comment section. Bana, bye bye, see you next time.
Halo?
Bali.
Nzuri mheshimiwa, mimi naitwa Leila kutokea CFM Dodoma.
Sasa
Kutokea redio ya CFM Dodoma. Kuna taarifa tumezisikia kwamba msanii wa muziki Rayvanny pamoja na mwanamitindo Hamisa wameshikiliwa kituoni sasa hivi hapo Oysterbay. Ndio nilikuwa nataka kupata uhakika kwako mkuu, ndio maana nikaamua kukupigia simu.
Inawezekana amekamatwa.
Kuna bado hujapata taarifa kamili.
Pata taarifa kamili. Hii. Lakini alikuwa anatafuta magari.
Alikuwa anatafutwa nani? Rayvanny ama Hamisa?
Wote.
Wote. Na taarifa zilizosambaa sasa hivi jioni ni kwamba wote wako kituoni, wamewekwa ndani kufuatia tatizo lililotokea hivi karibuni kwenye mitandao.
Yeah.
Wanaweza kupata dhamana wakaachiwa ama mpaka kesi itakapofika mahakamani.
Tegemea na kama offense ni bailable atadhaminiwa. Ndani ya offense iko bailable.
Kwa hiyo dhamana yao ipo wazi.
Itegemea sana kazi za kiupelelezi kama zitakuwa zimekamilishwa mpaka sasa hivi au kwa kufikia hatua gani ambayo kama atakuwa nje inaweza asiingilie upelelezi, lakini kama kutakuwa hakuna chochote then I think anaweza kaa bei.
Kwa faida ya wasikilizaji wa kituo cha redio hapa Dodoma, wanataka kupata kufahamu kidogo ni kwamba Rayvanny pamoja na Hamisa wako kituoni sasa hivi ndani, na kwa sababu sasa hivi ni mida ya usiku kidogo, kuna uwezekano wa kutoka ama kulala ndani ya kituo.
Itategemea na mazingira, kwa sababu sipo kituoni nje.
Lakini kuna taarifa,
Itategemea taratibu za kiupelelezi kama za awali zimekamilika, wanaweza ama hatuwezi kutegemea na mazingira ya hali ya upelelezi ilipo.
lakini watu wako wa karibu ama unaofanya nao kazi, wasaidizi wako, wamekupa taarifa yoyote kwamba wapo hapo kituoni wanashikiliwa?
Inawezekana bado kama amekamata muda sio mrefu,
Taarifa tulizipata wamekamatwa saa 12 baada ya kutoka polisi Kawe, wakatakiwa kuelekea Oysterbay moja kwa moja.
basi inawezekana.
Basi niseme asante mkuu na asante kwa ushirikiano.
Asante.
Haya, asante.